إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika ya Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo katika jamii isipokuwa watakapoamua kubadilika wao wenyewe. Je, unafahamu ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kamari? Ni kutokana na janga lenyewe la kamari. Tuangazie maana halisi ya neno kamari. Kufuatana na ulimwengu unavyozidi kusonga mbele na kwa mwendo wa haraka zaidi, katika harakati za kwenda sambamba na ulimwengu huu, umma wa Kiislamu umeshindwa kutofautisha kati ya jambo la halali na haramu. Leo hii watu wengi wamechukua hatua iliyokuwa kinyume na maagizo ya sheria ya Kiislamu katika kutafuta riziki iliyokuwa ya halali. Watu vile vile wameghafilika na akhira yao. Maelfu ya Waislamu wanatumia njia haramu ya kuchuma fedha. Miongoni mwa njia za kuchuma mali ambazo hazikubaliki na zimelaaniwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni njia ya kamari. Katika lugha ya Kiarabu, moja ya maneno yanayotumika kwa ajili ya neno hili kamari ni maisir, ambayo maana yake ni rahisi. Kwa hiyo kamari imepewa jina la maisir kwa sababu katika kamari mtu hupata mali kirahisi bila juhudi yoyote. Tuangazie vile vile makatazo ya kamari, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabi wal azlami rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, kwa hakika ulevi, kamari, sanamu na mishale inayotumika kwenye kamari na kutabiri matukio yajayo ni uchafu katika kazi ya Ibilisi, basi jiepusheni nayo ili mpate kufaulu. Suratul Maida aya ya 90. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, yeyote anayemwambia mwenzake njoo tucheze kamari, basi anapaswa kutoa sadaka kama fidia ya kuzungumza juu ya tendo ovu kama hilo. Ikiwa kumwalika tu mtu kucheza kamari kunachukuliwa kuwa jambo baya sana, basi sasa mtu anaweza kufikiria uzito na ukali wa kitendo cha kamari yenyewe. Tuangazie vile vile aina zote za kamari ambazo ni haramu. Ndugu zanguni, ni kwamba kila kitendo ambapo mtu ana uwezekano wa kupata au kupoteza bila uhakika wowote, kiufupi anabahatisha. Kitendo hicho kitatambuliwa au kitatambulika kuwa kamari. Kwa mfano, watu wawili huamua kati yao kwamba watashindana na kwamba atakayeshindwa lazima amlipe mshindi kiasi cha fedha kilichokubaliwa. Hivyo hivyo, kama ada imeambatanishwa kushiriki katika mashindano yoyote ya michezo, pia inaitwa kama kamari. Kwa mfano, mtu mmoja anaandaa michezo na kila mtu au kila timu itakayoshiriki inamlipa ada kwa yule mwandalizi. Timu itakayoshinda itapata tuzo. Hiyo pia itahesabika kuwa kamari, kwa sababu kuna uwezekano kwa huyo mtu aliyeingia kupoteza ada yake aliyolipa au kushinda zaidi kuliko hiyo. Kwa hivyo itakuwa haramu kwa mshindi kukubali tuzo ya shindano hilo. Aina zote zilizozungumzwa hapo juu zinachukuliwa kuwa ni kama kamari, na vile vile pindi mtu atakapopokea zaidi ya yale aliyowekeza wakati wa msiba au ajali inayotokea katika upande wa baadhi ya taasisi za bima. Na vile vile kama ambavyo Uislamu unavyotuelekeza, ni Hatari zaidi kwa Muislamu kuweza kujiingiza katika masuala ya kamari, ambapo leo hii inafahamika kwa aina ya mikeka, kushindana katika upande wa kamari. Tukizingatia zaidi na kuangazia zaidi hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukataza kamari, ni kwamba mtu anaweza akabisha na kudai kuwa kamari inaweza kumtajirisha mtu kwa haraka, anaweza kuwa milionea mara moja. Kwa hivyo kamari ina faida. Kwa hakika hakuna shaka katika taarifa hii. Kwa kweli hata Quran inasema kwamba kamari ina faida kadhaa ndani yake na vile vile madhara. Mwenyezi Mungu anasema, sema zote mbili, ulevi na kamari, zina dhambi kubwa na manufaa kwa watu. Suratul Baqara aya ya 219. Walakini aya hiyo inaendelea na inatupa kigezo cha maadili katika maisha yetu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko manufaa yake. Haijalishi ni faida ngapi za kamari ambazo mtu anaweza kuelezea, ukweli wa mambo ni kwamba madhara ni makubwa zaidi kuliko faida. Michezo hii inategemea bahati tu. Kwa hiyo kushinda leo haimaanishi kuwa utashinda kesho. Kuna ripoti nyingi za watu kufilisika kwa sababu ya kamari. Mbali na hiyo, kamari inaweza kusababisha uraibu. Yule ambaye hatojidhibiti katika kucheza kamari anaweza akaifanya kuwa tabia yake. Wale ambao tayari wametawaliwa na tabia hii wanajitahidi kuiacha, lakini si rahisi kuacha kitu ambacho ushalizoea au umeshakizoea. Allah anajua maumbile ya mwanadamu, na ndio maana Qur'ani toka mwanzo inatufundisha kukaa mbali na kucheza kamari, kwani si kila mtu ana uwezo wa kujidhibiti. Vile vile ni wachache ambao kwa kweli hushinda katika makasino au kufaidika na bahati nasibu. Wengi wa wale wanaocheza hupoteza hela zao. Hii inadhihirika kuwa kuangalia idadi ya makasino na sehemu za kubashiri michezo ambazo zimefanikiwa katika nchi yetu hivi karibuni, kama kungekuwa na washindi wengi kuliko walioshindwa, basi tovuti hizi nyingi za kamari zingefungwa bila shaka. Wabillahi tawfiq. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na michezo hii ambayo ni yenye madhara makubwa kwetu sisi, na ambapo amekemea tabia hii, na mwanadamu au kama Muislamu anapaswa kuacha mara moja tabia hii. Insha Allah, shirikisha na wengine waweze kupata faida ya haya ambayo tulikuleteni, na vile vile bila kusahau kusubscribe channel yetu uende kujifunza zaidi na zaidi juu ya Uislamu wako na yale ambayo yanayohusu Uislamu na dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wabillahi tawfiq.